Oh yes. Tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Hii ni channel ambayo inakupa mambo mbalimbali ya kimichezo hapa Tanzania, especially mpira wa miguu. Kama kawaida kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Sid the Boy. Karibu sana Sid the Boy.
Oho, inakuwaje?
Kama kawa.
Upo Maalim?
Ah, nipo.
E bwana, uongozi wa Dar es Salaam Young Africans chini ya mwenyekiti wake Dr. Mbete Mshindo Msolla umetangaza ya kuwa imetekeleza kila kitu ambacho Mwalimu Mwinyi Zahera aliomba ya kuhusu nini?
Ehe.
Usajili wa wachezaji.
Kwa hiyo tuseme 100% yani ya Mwinyi Zahera.
100% imepatikana, imetekelezwa, imeshatekelezwa.
Ripoti ya yani ile ripoti yake yani 100% imetekelezwa, ripoti ya Mwinyi Zahera.
Zahera imetekelezwa
Kwa hiyo hapo sasa hivi tumtupie nani yani mzigo, yani mzigo atupiwe nani sasa?
nini?
Kama kuna matokeo mabovu yakitokea, mzigo utamkuta nani sasa hivi?
Ah, hiyo ndo plani hiyo ni mwalimu sasa. Wewe ndio uchola plani.
Kwa hiyo wametekeleza ni 100% wametekeleza.
Mwenzako ndo watekelezaji. Umeshatekeleza kila ulichokitaka.
Kwa hiyo
Kiongozi mwenyewe mwenyekiti ametangaza ya kuwa matakwa yote ambayo ile ripoti ya kocha Mwinyi Zahera, mahitaji yake yote yametekelezwa kwa 100%.
ndio yote yametekelezwa. Tutarajie makubwa hapo Jangwani hapo, maana ndio
Tutarajie makubwa. Na yeye amesemaje? Uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umesema ya kuwa wameipata bahati bila kutarajia ya mechi za kimataifa ya kuingia ligi ya mabingwa barani Afrika bila kutarajia.
wamepata bahati bila, ni kweli hii ya kuingia ni kweli, twende, ndio
Lakini usubiri, lakini lengo lao kuu ni kuingia hatua ya makundi. Umeona, msimu ujao
hatua ya makundi klabu bingwa Afrika
barani Afrika waingia hatua makundi kama ambavyo Simba waliingia na wakapitiliza, ila wao wanaingia nini?
na wakapitiliza. Kwa hiyo hatua ya makundi plani ya msimu huu yani
Hatua ya makundi. Hilo ndo plani ya uongozi, ndo plani ya uongozi wa Dar es Salaam Young Africans, na timu dira yao ni kufika hapo.
tuwapo
Na vile vile amesisitiza ya kwamba wanayo nia kubwa ya kulirudisha taji lao la ligi kuu soka Tanzania bara
ndio ya la kurudisha ile taji endapo
lakini endapo waamuzi watachezesha vizuri,
ndio. Kwani msimu wa mwaka jana hawajachezesha vizuri?
kutokana
Hawakuchezesha vizuri?
na kwamba walimu marefa hao ligi iliyoisha ya msimu wa 2018-19 walichezesha kwa kuiangalia timu moja.
Ndio
Hajaitaja hiyo timu moja ila kuitaja.
Timu moja tunaangalia timu hapo ni Simba tu. Mimi nataja.
Wewe ndio umetaja sasa. Kama itakuwa labda ni Alliance, wewe unajuaje?
Mimi nataja Alliance imeenda wapi?
Pilipili sio ila inakuashia nini? Wewe subiri ataje, hajataja.
Kwa hiyo timu moja ndio ilipendelewa msimu uliopita eh?
Ni timu moja, yani nini?
Waamuzi yani.
Waamuzi. Nasema walimu, waamuzi.
Waamuzi yani.
Unaona, waamuzi hawakuchezesha ligi iliyopita kwa haki kutokana na kwamba walichezesha kwa kuiangalia timu moja.
Timu moja.
Kwa hiyo wao wanataka kurejesha makali yao ya zamani, kurudisha kombe lao la ligi kuu soka Tanzania bara ambalo wamechukua mara 27. Wana nia ya kulirejesha, na vile vile kulirejesha kwao kutatokana na nini?
Ndio.
Na waamuzi kuchezesha kwa usawa pasipo kuiangalia timu moja kama walivyofanya msimu 2019 18 19.
Waamuzi yani. Yani usawa yani. Timu moja. Timu msimu uliopita 18 19. Hatuna uhakika, si hatuna uhakika, lakini hiyo ni ripoti ya nani?
Hiyo ndo hiyo ya Dr.
Kiongozi huyo.
Mbete Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans.
Lakini mimi hapo kwenye ripoti yake nimependa kwamba wametimiza 100%.
100 ya ripoti ya Mwinyi Zahera, alichokitaka amepewa kwa 100%.
Mwinyi Zahera alichokitaka amepewa. Sasa kwa hiyo hapo mzigo anatupiwa Mwinyi Zahera.
Mwinyi Zahera.
Kwa matokeo mabaya yoyote yatakayotokea mzigo
Mwinyi. Yawezekana hata ikawa uongozi, lakini wao kama wao, lakini wamefanyaje? Wametekeleza ile ripoti yote ambayo mahitaji yote ya kocha wameyatekeleza. Sasa ni yeye ndani ya pichi.
wametekeleza ndani ya pichi.
Umeona?
Na ukiangalia ni kweli, yani wachezaji walioletwa pale Jangwani wana uwezo.
Unaona?
Kwa hiyo tutarajie makubwa sana hapo Jangwani hapo. Kwa hiyo Mwinyi Zahera, mzigo kwako.
Mzigo kwake, maneno maneno tena, labda fanya kazi.
Hatutaki maneno maneno tena yani. Fanya kazi yani. Wajua tuseme mimi naangalia sana mtu anasema labda anawalaumu marefari akiruzi yani. Akiruzi mechi yani. Lakini akishinda kwa nini aongei?
Na kishinda pia, kama kuna matatizo sema nimeshinda, lakini si kwa ushindi huu ulikuwa labda wa timu pinzani.
Sema, ongea tu, yani ongea.
Ushindi huu nimeupata kibahati bahati. Tunaweza tukasema Mwinyi Zahera aishi kwenye kauli zake, aishi yani yale maisha yanayotoa kauli zile ayaishi.
Ndio.
Kutokana na gani?
Ndio.
Amekuwa akitoa kauli alafu baadaye anakuja kuzisahau. Umeelewa?
Yes.
Kwa mfano
Ndio.
Kabla ya msimu wa 2000 na ngapi, 2018 19, alisema yeye nia yake ni kuchukua vikombe vyote.
Ndio. Vikombe vyote.
Vikombe vyote.
Hususani alitaja vikombe nice vitatu, yani muhimu kabisa.
Kama asema Sport Pesa aipate, ligi kuu aipate, na Federation kwa Azam Sport Federation aipate.
Sport Pesa aipate na aipate.
Lakini sasa baada ya kuanza kuhojiwa na waandishi wa habari kwamba nini dira yake ilikuwa, alisema kwamba yeye alikuwa na nia tu ya Dar es Salaam Young Africans aifikishe kwenye nafasi 4 za juu.
Ndio. Ndio. 4 tu za juu.
Hakuwa na malengo ya ubingwa wa ligi kuu, hakuwa na malengo ya ubingwa wa Azam Sports Federation na hakuwa na ubingwa wa Sport Pesa.
Kwani
Lakini sasa alishatamka hivyo, kwa hiyo hayaishi haya maisha baya.
kwa mfano hata nikikuuliza tu msimu uliopita Yanga pale, uwezo ukaniambia kwamba ile nafasi waliopata hakustahili. Mimi uwezo ukaniambia kwamba hakustahili. Ile nafasi walioipata wamestahili kabisa, na sio kwamba wao walitakiwa wakae nafasi namba 6 labda namba 7, ile nafasi namba 2 wamestahili na wangechukua kabisa, yani kwa kikosi chao kile wangechukua kabisa namba 1.
Hakuna kujitetea.
Ukiangalia hata wachezaji sio yani wachezaji, ukiangalia kikosi cha Yanga kilichomaliza msimu uliopita ni wachezaji wenye uwezo kabisa yani.
Ndio.
Kwa hiyo hata ukiniambia sijui wangeshika nafasi ya 8 sijui ya ngapi, hapo unajidanganya tu, unajitetea, lakini wachezaji wako vizuri kabisa.
Ndio.
Ukitaja kikosi yani wote
So katika kufanya vibaya tunategemea kwa timu zinafanya vibaya au kocha anaweza kufanya vibaya, lakini ishi maisha yale halisi.
zinafanya vibaya, lakini kutokana na wachezaji ambao wapo
Ishi maisha halisi ili usiwababaishe babaishe sana wapenzi na wapenzi wa timu wa Dar es Salaam Young Africans, umeona?
ndio. Ni kweli, ni kweli uchumi uliyumba kweli. Uchumi uliyumba, lakini wachezaji wa Yanga bado wako vile vile yani.
Bado uko vile vile na
Na uzuri nilichowapenda wachezaji wa Yanga wanajituma kweli, walijituma msimu uliopita. Yani uchumi ulikuwa mgumu yani, hata, yani lakini wamejituma.
sana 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 sana.
Kwa hiyo
Bwana, tunaweza tusiendelee sana na haya mambo.
ndio.
Umeona? Lakini tulikuwa tunakudokeza kwamba wewe mpenzi wa kabumbu na mpenzi wa Dar es Salaam Young Africans, ripoti iliyotolewa na mwenyekiti wako Dr.
Wa Yanga Africa kwamba
Mbete Mshindwa Msola ni kwamba ametekeleza kila kitu ambacho kilihitajika na kocha Mwinyi Zahera, na msimu ujao nia yao ni kutetea ubingwa, ni kurudisha kombe lao la ligi kuu soka Tanzania bara ambao wamelizoea kuwa nalo.
kocha ndio wamelizoea kweli, yani kusema kweli wamelizoea
Umeona? Wamelizoea kuwa nalo. Na vile vile nia yao kubwa ya nafasi walioipata japo imekuja bila kutarajia, lakini wanataka kufika nini? Kufika hatua ya makundi.
hatua ya makundi, ikiwezekana wapite tena.
Na hawajasema hivyo ikiwezekana, lakini nia hatua ya nini ya makundi. Na ligi kuu hii watarudisha makali yao endapo tu waamuzi watachezesha pasipo kuangalia timu moja kama msimu uliopita 2018 19.
Kwa hiyo hapo waamuzi nahisi mmesikia hilo ripoti. Kuweni makini waamuzi.
Mmesikia ripoti, kuweni makini waamuzi, msiangalie ile timu sijui ni ipi.
Timu moja nini tuchezeshe yani mpira yani.
Umeona? Kwa hiyo tuchezeshe ile timu haitakiwi kupata chochote. Umeelewa?
Tuchezeshe mpira yani.
Tuchezeshe mpira.
Tuchezeshe mpira yani. Yani tusiangalie timu pinzani, si timu kubwa, chezesha mpira yani.
Unaona? Umeelewa?
Angalia sheria 17
17 na vipengele vyake.
na vipengele vyake. Kwa hiyo
Umeona? Kwa hiyo bwana, tusile sana time yako bwana. Unaona? Usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ulikuwa na mimi Side Boy Bakivoko.
Motizo hapa.
Kwa pamoja tunasema.
Bye bye.